Pa Bugo-Sud, kwa mshangao mkubwa ya Komanda Kalashi, Bibi Margarita alifikia kutuliza waandamanaji wakimbizi na kuwakonvenkre kurudi mkembi yao, wakisubiri jibu ya malalamiko yao ya kulazimisha kempi yao ifunguliwe ili wakimbizi wakuwe huru kutembea kama wakaaji wengine wa Bugo. Tukijielekeza ngambo ingine pa Bugo-Nord, Kakule ambaye anaendelea kushika mila ya mababu zake alikamatwa na hasira kubwa kisha kuona kijana wake Papi akusaidia mamaye mkazi za nyumbani. Kakule alipinga na kusitaki bibi yake kama anakuwa na nia mbaya ya kumaliza nguvu ya kijana wake akimtumikisha kazi za nyumbani. Maska alipenda kufasiria kama kwa sasa hakuna kazi ya mwanaume na mwanamke, ila Kakule hakutamani kumusikiliza. Itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitaka kuelewa mengi zaidi, tufuate pamoja kipindi hiki.
Saa zinakimbia kweli. Deja 8 hii. Mama Mungu wangu, mbona mimi narisikia kwenda mkazi na siakoropa tai nyumba? Ah, nani ule mweko nagonga nguvu vile kumulango? Maraba ikutokee inaweza zimilisha hata mwenye iko na tension. Ema? Bimwele, kumbe ni weye. Karibu.
Bi Margarita, tuingie kwanza munyumba.
Karibu. Nini? Mbona kuna pumua mbio mbio hivi? Kuko shida gani? Ulikia na kimbie kosa?
Kuya. Kuya maraba, ujone we peke hizi message.
Ema, message gani? Nipokeze basi telefoni yako nione.
Angalia. Batu mingi banasema kuma réseaux sociaux kama chef Ndeko anakufa.
Nini?
Njo vile.
Chef Ndeko anakufa?
Ewe Mungu wangu.
Aetu.
Iko sani kweli tu.
Aetu.
Niko nasikia roho iko nanigonga gonga sana.
Tulizana kwanza Bimwele, tulizana.
Oh.
Maki unaweza tu hivi kuma réseaux sociaux ni vya kweli. Ye? Lakini Mwele, unasababu kama kuma réseaux sociaux ndio kila mtu anaanza vya anajisikia. Yesu. Acha vya kupanike.
Bi Margarita, mwana kosoko nawaza ni muza.
Eske unaweza ingekuwa seme chef Ndeko alikufa, mimi ningekosa kujua.
Oh.
Bituruturu tu vile wangu. Acha mapanike. Ingikuwa ni kweli kama mie njo ningejua wa kwanza. Na kisha mimi naambia wengine.
Haiko question ya kupanike. Pima kufikiri kwanza, Bibi Margarita. Chef Ndeko njo mwenye anakuwaka wa kwanza kudemantire mahabari za hivi. Lakini mpaka saa hii na yeye na Nora na Chuma benye banazoyaka kudemantire habari za bongo kuma réseaux sociaux, hakuna hata mwenye alishasema kitu kuhusu hii habari.
Lakini unasema kweli pale Bimwele. Nipokeze kwa kale ka radio. Juu kama ni kweli, manake maradio zote za Bugo ndio siku zinatangaza hii habari saa hii.
Radio hii kama tusikilize.
Ema? Mbona maradio zote siku zinapiga tu mamiziki?
Aha, ni hatari.
Mimi nasikia roho inanipiga piga.
Ah, ni hatari kabisa. Nilizani hapa kwako njo kwenye ndapata information ya kweli, eh?
Mungu
Lakini
Kanife nini sasa? Ngwa kwanza. Acha kwa tuite mama munganga.
araba Mungu we. Bwana, vya nguvu hivi.
Mbona nikamatie telefone? Sukamate telefone mama munganga.
Yesu.
Hivi anikamatie tu telefone iko sa kuko tu shida.
Ah, Yesu wangu.
Bimwele, tusikale hapa. Twende kwa hospitali tujue kama nini haiendeki.
Sina nguvu Bi Margarita, miguu natepeta.
Petit papi. Papi. Niko nakusemesha mais unaavance sasa vile unisikia hata. Eh? Sema kwanza nikuulize petit yangu.
Ehe, Grand Kambale. Aoni ngacha chelewa ku masomo. Iko tata mna wewe nataka ambia cha kwa nijende yangu. Siko tena kwa mbile wenu grand, siko tena mbienu.
Vitu vya wapi petit papi? Mbona sikuelewe petit yangu? Uko unasema nini?
Sipendi tena kwa nenda kuile centre ya karate ya Maître Kipasi. Ndabakia kuia mwalimu, juu mnone faida yangu iko hako.
Ah. Petit papi, jogea kwanza huku.
Ah, tena kuzogea.
Jogea kwanza huku. Eh? Haiko hata vile njoo niko pena nikuambie. Eh? Niko tu na lazima niyue.
Niambie kwanza ile siku ku centre ya mwalimu wakati vijana walifanyaka mchango juu akia nisaidia juu ya mamangu kwa hospitali. Ulikuwaka?
Ah, nilikuwaka grangu. Grand Kambali ile tu ndio ulizo wako.
Ndio.
Ndio nilikuwaka. Njoo naniuliza vile grand.
Bon, asa petit yangu. Petit, unikomprendre kwanza. Niko tu napenda nipate mwangaza. Niambie kweli usiniviche. Eske mwalimu ndio alipanaka ile wazo ya kusema bakie ni tembelea bafanye mchango wala eh?
Oh. Unasema sikuwa nani mwingine? Ni mwalimu ndo alipanele wazo.
Kweli? Njo vile.
Ndio.
Hasa Mutima na wale wengine bajene ba mumuro benye balifanyaka mchango. Mwalimu njo alibakazaka au ilikuwa kaepeti yangu ni ile siri.
Grango haiko hata siri. Mwalimu akaza hata mtu make yeye peke hata kwanza alikuwa ashasema sasa ataanza contribuer juu akulete makuta yeye peke. Kisha Mutima akasema seme si wote tucontribue juu tupate makuta mingi itakusaidia zaidi.
Abo?
Ndio.
Mutima njo akapana ile wazo.
Ndio.
Ule étranger.
Grand, mimi naenda kwanza natachela kuma pardon, tutaonana grand.
Papi, shamaliza.
Bye grand, tutaonana.
Bandugu sijue barai. Mie sijue kwa nini basoda na bapolisi wataweza kuyara nje ya kambi hivi na kutuzunguruka. Kwa nini hivi kabisa? Hapa roho njo tutaona sasa roho ya serikali ya Bugo. Hii kabisa si ni mkoshi tu mtupu kabisa bandugu yangu. Njo manake kutuambia kama ile masikilizano yenyewe tulisikilizanaga kusinyia na shefu Ndeko habataitika. Na mie sijue kwanza kwa nini tulitikaka kusinyia ile makubaliano. Bandugu yangu tusikilizane, tusikilizane bandugu. Nilikuwa najua kama leo njo itaenea banatufungulia kampi. Na sio bachimbizi tuanze tembea bila tatizo. Juu njo ngisi tulipatanaga na tukasinyia hata dokima na makubaliano yetu shie na serikali ya Bugo. Lakini kwa mshangao serikali inaongeza tena basoda kwa kuzunguruka kuchunga kampi.
Butoi. Butoi.
Mutoni.
Kuya, sogelea kwanza huko nikwambie.
Lakini Mutoni, nini tena huko unanitia? Usinitie wewe jua paro yangu haiko bie kabisa. Serikali ya Bugo ilisha kunikwaza sana.
Butoi, usikimbilie kuhukumu serikali ya Bugo.
Kwa nini?
Hey, mbona iko sawa vile haujue kama hali haiko mzuri hapa Bugo? Njo kusema wewe hauyasikia gisi biko nasema kama Ndeko alifariki.
Unasema nini? Mutoni, acha muzaa yako kabisa. Kwa vitu vitaweza kuharibika.
Nakwambia.
Juu kama ni kweli na kuambia vurugu itaweza kuramuka hapa Bugo yenye haiwezi hata kuelezewa. Sheba chimbizi hatuwezi kuponyoka, si wewe peke unajua vile.
Njoo habari zenye ziko zinasemeka kwa mitandao.
Hey.
Jinsi mimi naona baskari banayara hapa mkampi. Njo mimi naitika sasa kama ni kweli Bugo iko mu état d'urgence.
Hey, maana yanje Mutoni, kama ni vile naanza kuambia bachimbizi yote ya Bugo tujitie nafasi moya, tujitayarishe kwa mapambano na watu ya Bugo.
Hapana Butoi.
Hey.
Hakuna uhakika ya kusema kama watu ya Bugo watatushambulia she bachimbizi. Nadhani hii tu.
Acha weye unasabwaka mbio. Hapa juzi juzi unasabu kama balikuwa wanadusingizia kama shendo turetere magonjwa kuambukiziana hapa Bugo. Yenye ilikuwa tu inabakosa ilikuwa na kukosa giseki ni kwale. Sikia Mutoni, wewe uambie tu watu wajitayarishe, mtu ayuwake.
Sikiliza kwanza Butoi. Nadhani boga lenye natuma unasema vile. Ndiyo, hata na mimi niko nasikia boga. Lakini inaromba tubakie makini.
Ndiyo.
Tukifuatilia gisi situation itaendelea na tusijiache kufanya mambo ya mubaya ama kuongozwa na boga yenye tuko nayo.
Lakini dadangu Mutoni, siko na kuelewa ile njoo kusema nini sasa?
Lakini Butoi, mbona iko sawa vile ulishaga sababu venye vilitufikiaga kwetu Irusangi wakati wa shida.
Nini ile?
Unakumbuka? Tulikuwaga tu na boga ya kuzani kama ile kundi ingine itakia kutushambulia.
Ah, nakumbuka kabisa.
Kisha pale pale bila kufikiria tukaanza jitayarisha kwa mapambano.
Ndiyo, nakumbuka kabisa.
Lakini wakati wa moja kati yetu walifikia kusogelea ile kundi ingine.
Mimi nakumbuka na njoo sasa walivumbuaka kama ile ile hali ya boga nye tulikuwa nayo. Njoo nabo balikuwa nayo bakazani shie njoo tutawashambulia.
Hivyo njo hivyo.
Batu leo biko mingi mu centre de santé kweli. Nora, uko chungula chungula ni kudirisha hapa. Ikala fasi moya mama. Tuko mu salle d'attente ya centre de santé hapa.
Chuma,
Niko angalia kisi ya polisi banala fasi yote mubarabara za hapa Bugo depuis tulitoka kunyumba. Aha, Margarita na komanda Kalishi nao banafika hapa ku centre de santé.
Eh?
Chungulia chuma kuyaona.
Njo vile?
Gari yao ile kule, njoo hapa banafika.
Eh, ndio.
Njoo hapa. Bote banafanya biko na huzuni.
Eh?
Eh bwana, chuma. Iko sababu kwa habari ya mubaya hapa.
Aushangale.
Aha.
Eh, Mungu wangu we. Mbona kusavilizi habari za kweli? Mashe, shefu Ndeko asikufe mublage bandugu.
Aha. Oh, heureusement mama ule mwanakuya. Ketu msogelea avant batu wa mzunguruki.
Eh, ndio.
Ah, Nora, uko fanya nini hapa?
Mama?
Jambo mama nganga.
Aha.
Jambo sana. Nanje mgonjwa katikati yenu nyinyi wawili.
Hakuna mgonjwa mama, hatukie tunziwa.
Atugonje mama?
Tulikie tuulize habari kuhusu hali ya chef Ndeko.
Ah, kumbe hakuna mgonjwa kati yenu. Okay. Acha kwa nishughulikie bagonjwa baby kuna ningoya hapa.
Ndio mama munganga, pardon kidogo tukuulize. Tuko tafuta habari kuhusu chef Ndeko.
Nani?
Tulisikia seme alikufa bengine, donc hakuna maprecision kuhusu ki.
Ndiyo mama.
Oh, pardon Chuma. Sina wakati ya kuongea na nyie saa hii. Eh? Unaona wagonjwa bote banala mwaisale. Eh? Bote biko na nichunga. Na siyasema kwanza benye biko hospitalize. Eh?
Mama.
Bote biko na ngoni wahudumie. Vraiment muni pardonner, sina hata wakati vraiment ya kupoteza hata kidogo hapa.
Mama, s'il te plaît.
Mama nini? Nora, hapa niko mkazi. Kwanza wewe Nora nishakwambia mambo ya mtoto na mama ni kule kunyumba. Tafadhali vraiment, tafadhali mniache nitumie kazi yangu. Mniache nitumie kazi yangu. Mwende kwanza mwende.
Mama, nashi ni kazi njo tuko amo.
Ndiyo mama.
Mahabari za bongo zikuwa zunguruka sana kuma réseaux sociaux. Na hivi shie hatuwe tutafanya aye.
Shiba journaliste atuye tufanye nini?
Juu hatujui habari za kweli.
Ndiyo.
Mama, wengi tunaweza tusaidia kupata habari za kweli juu ya hii mambo mama.
Lakini Nora, juu ya nini haunisikiaki? Eh? Nyi ba journaliste nyinyi. Pourquoi mnapenda kuinsister kwa kujua kila ka habari kote kila Mwende kwanza muniache nifanye kazi yangu na amani. Mwende kabisa.
Nora, kia nikwambie, inaonekana mama tupatie habari ya kweli.
Oui.
Kia tafute mwingine munganga atatupatia habari.
Nani sasa?
Kuya.
Ah.
Yes.
Yesu.
Chuma mimi nasikia. Mnasema nini? Hamuna haya. Mimi nabambia mwende, kisha mnataka nitafuta mwingine mnganga kupatia habari. Mimi nasema nifunge macho nifungule.
Mama.
Mutoke mwa centre de santé sai.
Nora, twende, twende.
Mimi nakwambia Chuma usicheze na mimi.
Nora, twende.
Uza mwenzako Nora, mimi nasirika mbaya sana. Nasirikaka mubaya Chuma.
Chuma twende.
Twende.
Mutoke, mutoke.
Twende Nora.
Ngoja niwaoneshe. Gardien, nitosha watu mbili nje.
Twende.
Ubasindikize mpaka nje ya lupango. No basirve basiongea hata na mtu.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.